Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topic inasema, ukiota ndoto unakula nyama ya kuku, kuku aliyekaangwa, una maana gani ndotoni? Kusoma Mathayo 5 mstari wa 6, maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sasa ndoto ya kula kuku kuna upande negative na upande positive, yani upande chanya na upande hasi. Sasa pia inategemea ni mazingira gani, ni nini kilitokea. Je, kuku alikuwa mzuri, alikuwa ameiva, hajaiva? Mazingira yalikuwa ya hofu au ilikuwa na amani? Yalikuwa ya kijijini au ya mjini? Walikuwepo watu gani na ni vitu gani vilihusika kwenye ulimwengu wa roho? Inaweza kudetermine na kujua kwamba hapa ilikuwa ni baraka au laana. Sasa upande chanya wa kula ndoto unakula kuku, ina maana ni ishara ya kupata baraka za kimungu au kuridhika kwa kimungu. Ina maana kwamba utapata fedha, utapata chakula, utapata malazi, utapata furaha, utapata utajiri. Ina maana utaenjoy maisha. Lakini pia Mungu anakuwa anahitaji ufocus kwenye vitu positive kwenye maisha yako ya mahusiano au maisha yako ya ubinafsi. Lakini pia maandiko yanasema Mungu anataka uwe comfortable, tuseme uwe huru kwenye hali unayopitia ya sasa. Sasa upande negative, kama ukiota ndoto hiyo mazingira yakawa hayafai na yale uliyoyaona ndotoni yakawa hayaridhishi na ukaamka una hofu, una mashaka, au ndotoni ukawa na hofu na mashaka juu ya chakula hicho, basi jua ni chakula cha kishetani ambacho kinataka kuletea magonjwa kwenye mateso yako, kwenye maisha yako I mean, lakini pia kuleta mateso na kukutenga na nguvu ya Mungu. Lakini pia ni ishara pia ya adui kutaka kukuletea magonjwa. Kwa hiyo ni lazima ukanseli kila roho chafu zinazotaka kuharibu maisha yako kupitia vyakula vya kishetani. Lakini pia ni ishara ya kutaka kutengeneza roho ya mauti kwenye maisha yako na adui. Ina maana anapokulisha na kunywesha sumu au anakulisha sumu ambayo itaanza kuharibu maisha yako. Lakini pia muda mwingine adui anataka azuie hatima ya maisha yako kiuchumi, kibiashara, kisiasa au kiroho. Kwa hiyo lazima usimame kinyume na. Baada ya hapo unatakiwa uombe, unaweza kufunga, unaweza kunena maneno, lakini pia kubatilisha yale maneno na matamko ya adui juu yako. Simamia maandiko haya, simamia Luka 10:19, Isaya 54:17, lakini pia na Isaya 8:10. Hayo maneno yasimamie, lakini pia na Mathayo 15:13, Hesabu 23:23, ina maana yasimamie hayo, na pia simamia kitabu cha Kutoka 23:25. Baada ya hapo unaweza kufunga mfungo masaa 12 kulingana na jinsi Mungu atakavyokuongoza, au unaweza kuomba. Na hii ndoto jitahidi unakuwa unaziombea zaidi ya mara moja. Unaweza utenge wiki nzima unaiombea, unaziombea ndoto, au maisha yako yote unakuwa unaziombea ndoto zile unazozikumbuka, usizozikumbuka, unazozifahamu, usizozifahamu, ulizoziweza kuzinakili, ambazo hujaweza, zile nzuri na mbaya, zote unaombea. Mbaya unatangua na kugeuza na kuharibu mipango ya adui, lakini njema unathibitisha, unajenga na kupanda. Soma kitabu cha Yeremia 10 itaweza kukueleza vizuri kwamba unapokuwa juu ya falme na mamlaka, ina maana lazima ung'oe, ubomoe, uharibu na kuangamiza. Ina maana ndoto mbaya, lakini ujenge na kupanda zile ndoto njema ili upate matokeo ya kimungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.